Katika kipindi cha wenyekiti wetu tumeweza kuandaa dira ya maendeleo ya SADC ya mwaka 2050 pamoja na mpango elekezi wa maendeleo ya kikanda RISDP wa mwaka 2020 hadi 2030. Ni imani yangu kuwa nyaraka hizi mbili ambazo zitajadiliwa kwenye mkutano huu zitatoa mwelekeo mpya wa kufikia malengo ya SADC tunayoitaka. Mafanikio mengine yaliyopatikana katika kipindi cha wenyekiti wetu ni kuridhiwa kwa lugha ya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha nne za SADC ambayo kwa kuanzia inatumika kwenye vikao vya ngazi ya wakuu wa nchi. Ni imani yangu kuwa kuridhiwa kwa lugha hii ya kwanza ya Kiafrika kwenye jumuiya yetu kutachochea ushirikiano, utengamano ndani ya jumuiya. Na hii ndiyo sababu nimeona kutoa hotuba yangu leo kwa Kiswahili, na nimefarijika kuona viongozi wengi mnaisikia vizuri na kuelewa.